Tawaffani muslima. Hili khatima, tawaffani muslima, na kuomba ya Rabbi unifishe hali ya kuwa Muislam, wa alhiqni bisalihin, na kuomba uniunganishe ukanijumuishe pamoja na watu wema. Yeye bado hajajiamini kusema kwamba yeye ni mwema, bali anaomba na yeye apate nafasi ya upendeleo ya Allah, akakutanishwe pamoja na watu wema. Alhiqni ay iqbidhni ilaika muslima waj'al lihaqi bisalihin, nijalie ya Rabbi lilihaqi bisalihin, nikutane na watu wema. Anasema mfasiri Shekhe Muhammad, ibtahala ila rabbihi, alijitupa kwa Mola wake, an yahfidha alaihi islamahu, pamoja na mamlaka na vyeo na madaraka na ufalme alionao, lakini anamuomba Allah amhifadhie Uislamu wake hata yamuta ilaihi, ili afike mahala afe na huo Uislamu. Anamuomba Mola wake hilo, afike mahala afe hali ya kuwa Muislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua faida iko mtu kufa katika Uislamu, anajua hilo, na ndio maana akatwambia wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kama ingelikuwa ni khiari, kama ingelikuwa iko katika mamlaka yetu, basi Mungu anatuambia usikubali, usikubali, usikubali kuvuliwa roho yako nje ya Uislamu. Kwa nini ya Rabbi? Anatuambia waman yabtaghi ghaira alislami dina, kwa sababu mtu atakayefuata, atakayeabudu, atakayesimama na dini isiyokuwa ya Uislamu akafika kufa nayo, falan yukubala, dini hiyo, imani hiyo, toa hiyo haikubaliwi na anayetambua toa. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na huyo mtu siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo maana anatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimuna, mufe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo Yusuf anatadharai, ana ibtihal kwa Mola wake Subhana, anamnyenyekea, anamuomba tawafani muslima, ya Rabbi, nivue roho yangu hali ya kuwa ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe ya Rabbi pamoja na watu wema. Katika Suratul Baqara, Nabii Allahi Yusufu kama anaukumbuka wasia uliotoka kwa wazazi wake. Wasia unasema wawassa biha Ibrahimu banihi, Ibrahima aliwahusia watoto wake, wa Yaqubu, na Yaqubu aliwahusia watoto wake. Wasia unasemaje? Ya baniya, enyi watoto wangu. Kila mmoja aliwakusanya watoto wake, akakaa nao chini, akawaambia nataka munisikilize na munifahamu. Ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakumudina, Allah mtukufu amewateulia mfumo wa maisha, amewateulia dini Allah mtukufu. Hivyo basi, fala tamutunna, msije mkafa, msije mkafa illa wa antum muslimun, isipokuwa Mufike kufa hali ya kuwa ni Waislamu. Sasa hili halipatikani tu, bali ujiandae na yale yanayomfanya mtu kufika kuvuliwa roho hali ya kuwa Muislamu. Yako maandalizi yake. Maandalizi yake ni kuishi katika mfumo aliyouleta Allah Subhana. Kama utaishi katika mfumo huo, ndio utakufika umauti hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Na tumesema huwezi kushukuru kama itakuwa mali uliyoipata umeipata kwa njia za dhulma, au nafasi uliyoipata umeipata kwa njia za dhulma. Tukirudi katika kisa cha Nabii Allahi Suleiman, Suleimani ibn Daudi, wakati analiongoza jeshi lake, anasikia sauti ya dudu chungu. Allah anatuambia aliposikia, fatabassama dhahikan min qawliha. Suleimani alitabasam kwa kucheka kutokana na kauli ya dudu chungu. Kauli gani? Ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimanna Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Suleimani sio mbabe, Suleimani hanyanyasi watu, lakini hana taarifa kwamba hapa iko dola nyingine. Kwa hivyo ingieni katika majumba yenu, Suleimani haweze kupita mkiwa muko salama. Maneno haya ya dudu chungu Suleimani aliyasikia. Alipoyasikia ndiyo tabassama dhahika min qawliha waqal, hapo akasema, Rabbi, unawaona waliokaa katika nafasi kwa radhi za Mola wao. Kitu cha kwanza haangalii madaraka na nafasi yake, bali anamuangalia aliyomfikisha katika ile nafasi. Suleimani akarudi kwa Mola wake akasema, Rabbi, ewe Bwana wangu, auziini, naomba uniwezeshe, an ashkura neemataka, kuzishukuria neema zako mpaka sauti ya mdudu chungu naifahamu. Niwezeshe ni kushukuru ya Rabbi neema ambazo allati an'amta alayya wa ala walidayya, umenineemesha mimi na wazazi wangu. Sio hilo tu, wa an a'mala salihan tardhahu, niwezeshe nifanye matendo mema ambayo wewe Allah matendo hayo unayaridhia. Nafasi ulionipa ya unabii, nafasi ulionipa ya ufalme, hasa ufalme, usije ukanitoa katika kutekeleza taa zako na amri zako. Ufalme ukaja ukanijengea kibri, na kuomba ya Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardhahu. La msingi, wa adkhilni fi ibadika salihin, na kuomba ya Rabbi mwisho wa siku na mimi unijumuishe katika waja wako wema. Maneno kama haya anayasema pia Balqis baada ya kuipata haki na ilmu kutoka kwa Nabii Allahi Suleiman. Qalat, anasema Balqis, Rabbi, ewe bwana wangu, ni kweli mimi mfalme katika Sabai, lakini inni dhalamtu nafsi, katika kipindi kirefu cha uongozi wangu nilidhulumu nafsi yangu, nikaabudu vitu visivyostahiki kuabudiwa. Lakini kuanzia sasa, wa aslamtu, mimi nimesalim amri maa Suleiman, pamoja na huyu Suleiman, lirabbil alamin, Na kuomba ya Rabbi, nimesalim amri kwa Mola wa viumbe wote, nijaalie na mimi niwe katika waja wako uliowaridhia. Nafasi hii huwezi kuipata kama mali zako unachuma kwa njia za dhulma, au madaraka yako umeyapata kwa njia ya dhulma. Huwezi kumshukuru Allah subhana, bali utawashukuru wale wale waliokuwezesha kufanikisha dhulma ulioifikia. Tayib, Allah anasema dhalika min ambail ghaibi. Yusufu tunayemsoma leo pamoja na mzee Yakubu na ikhwatu Yusuf, Mwenyezi Mungu anatuambia hizi ni habari za mbali sana, sio habari za jana na juzi. Min ambail ghaibi ni katika sehemu ya habari za mbali. Min ya tabidhi, kisa cha Yusufu, min ambail ghaibi nuhihi ilaika. Allah anamwambia mtume wake Muhammad, tunakufahamisha kisa hichi ambacho ni habari zake za mbali, ikiwa ni moja ya dalili kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anakuwa mtume wa Allah? Kwa sababu ma kunta ladaihim, hukuwapo wewe haya yakitokea, kama alivyoambiwa kwa kule kwa Zakaria, idh yulquna aqlamahum, wakati walipokuwa wanapiga kura, nani amlee Mariam, hukuwepo wewe. Lakini kwa nini umefahamu? Ni kwa sababu ya wahai. Na wewe mwanadarsa mwenzangu, kisa hichi cha Yusuf wakati kikitokea hukuwapo, sikuwapo, lakini Mungu anatufahamisha kwa kukaa katika darsa zake tukaweza kufahamu ilitokea 1 2 3, na sisi tunajifunza 1 2 3. Tunafahamiana. Dhalika min ambail ghaibi, kisa hicho ni miongoni mwa visa vya mbali sana. Nuhihi ilaika, ay dhalika alladhi akhbarnaka anhu ya Muhammad, habari na maelezo tuliyokufahamisha, min amri Yusufa wa qissatihi min al-akhbari al-mughayyaba, ni katika habari za mbali, allati lam takun ta'lamuha kabla alwahyi, hukuwa unazifahamu habari hizo. Wa innama nuallimuka nahnu biha, sisi ndiyo tunayekufahamisha, ala ablaghi wajhin wa adaqi taswiri, na sura ya ndani kabisa, liyadhhara sidiquka fi da'wa arrisala. Tumefanya hivyo ili ipate kudhihiri na kuwa wazi yale madai yako ya kwamba wewe ni mtume wa Allah, watu wajue. Bani Israila wanamjua Muhammad, si katika wao, wanamjua, hakwenda kusoma kwao, lakini kwa nini anasimulia habari zinazowahusu wao? Ili waweze kupata taarifa kwamba Muhammad asingeliyasema haya isipokuwa ni mtume wa haki na mtume wa kweli. Tuko pamoja eh? Tayib. Ma kunta ladaihim, wewe hukuwapo mbele yao. Idh ajma'u amrahum, pale walipokubaliana ikhwatu Yusuf, wa hum yamkurun, hali ya kuwa wakifanya vitimbi ambavyo Mungu hakuwa radhi navyo, Mungu havimridhishi vitendo kama hivyo. Allah anasema wama aktharu nnasi, anamwambia Mtume Muhammad, nataka ufahamu Muhammad, ujue watu wengi katika ulimwengu hawakuwa walau harasta, hata kama utafanya pupa ya kutaka waamini, hawakuwa bimuuminin. Ndio walimwengu walivyo eh? Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya tasliyatun linnabii, analiwazwa Bwana Mtume sallam, ay laisa aktharul khalqi, sio viumbe wengi, walau harasta, hata kama wewe utafanya pupa, ala imanihim, kwataka waamini, Wabalaghta, ukafanya kila unaloweza, fi irshadihim, katika kuwapa miongozo, bimusaddiqina laka, hawatakusadikisha litaswimimihim ala alkufuri, kwa sababu wameung'ang'ania ukafiri, wameutafuna ukafiri, wameumeza ukafiri. Huna njia utakayowafanya walio wengi wao. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Anaambiwa pamoja na kwamba uwe na pupa, lakini wama aktharu nnasi bimuuminin innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau. Haya yote analiwazwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama tasaluhum alayhi min ajir, wala hutaki malipo yoyote kutoka kwao. In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho aliyouleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakumbusha walimwengu wote. Qur'ani inawahusu wote. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur.